Na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema watahiniwa wa mwaka 2022 wamefanya bora zaidi ikilinganishwa na wale wa mwaka uliopita. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa matokeo ya KCPE katika makao makuu ya KNEC, Machogu amesema kila mwanafunzi aliyetahiniwa lazima apate nafasi katika shule ya sekondari. Stephen Leto alikuwepo, hapa taarifa yake.
Baada ya miaka 8 katika shule ya msingi, watahiniwa milioni 1.2 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka huu wamepata matokeo yao. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema watahiniwa wa KCPE mwaka huu wamefanya vizuri zaidi, huku mwanafunzi wa kwanza akizoa alama 431 chini ya 500.
In the 2022 KCPE examination, overall performance improved compared to 2021, despite the difficult situation that faced this cohort of candidates. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022.
Waziri Machogu ameongeza kuwa katika mtihani wa KCPE mwaka huu wasichana wamefanya vizuri kushinda wavulana katika Kiingereza na Kiswahili.
Female candidates performed better than their male counterparts in English language, Kiswahili and the Kenya Sign Language. Male candidates performed better than their female counterparts in mathematics, science and social studies and religious education. I wish to direct the quality assurance and the standards to find ways of addressing the gaps that might be causing the performance of either gender, as there seems to be a pattern where girls beat boys in specific subjects each year and vice versa.
Wizara ya Elimu sasa imetangaza kuwa wote ambao wametahiniwa ni lazima wajiunge na shule za sekondari mwaka ujao.
There were only 252 candidates in 9 examination centers who were found to have engaged in malpractices. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed the rest mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy.
Wizara ya Elimu ikidokeza kuwa shughuli ya kuchagua shule za sekondari kwa watahiniwa itafanyika kwa haraka ili kuwapa wazazi nafasi ya kutafuta karo. Waziri wa Elimu ametangaza kuwa wanafunzi sasa watarejea kwenye kalenda ya awali iliyobatilishwa baada ya sekta ya elimu kuathiriwa na janga la korona. Kulingana na Wizara ya Elimu, mwaka wa 2023 itakuwa mwaka wenye mafanikio kwa wale wote watakaotahiniwa, na Ezekiel Machogu akiahidi kuwa sekta ya elimu itaimarishwa zaidi. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.